E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania baada ya kuwa Hamisa Mobetto bwana kamjibu Aziz Ki, baada ya Aziz Ki bwana kuwa amecomment kwa Hamisa Mobetto kwamba kwa sababu tunafahamu Hamisa bwana ametoka kuletea story kwamba jana bwana aliweza kuposti picha kwamba yuko Tanzania karudi Dar es Salaam katika mishemishe zake, ametoka Morocco alipokaa kwa takriban wiki 3. Sasa Aziz Ki bwana jana hiyo hiyo akacomment kwa kusema kwamba have come back to me very soon, I miss you so much already, kwamba bwana Hamisa inabidi ufanye upesi uwahi kurudi kwa sababu tayari mwenzio nishakumisi. Hamisa ufanye upesi uwahi kurudi kwa sababu tayari mwenzio nishakumisi. Hamisa akaja akamjibu Aziz Ki kwa kumwambia kwamba Hamisa akaja akamjibu Aziz Ki kwa kumwambia kwamba focus kwenye mpira jamani, bebi wangu. Focus kwenye mpira sio bebi, aliandika jamani mume wangu. Focus kwenye mpira jamani mume wangu. I will see you soon. I will see you soonest. Maanake Hamisa akasema Aziz Ki inabidi ufocus kwenye mpira baba. Inabidi ufocus kwenye mpira ili usije ukapoteza kiwango kwa sababu ya mapenzi. So Hamisa anatambua hilo kwamba bwana mume wake akiendekeza sana mapenzi atatoka kwenye mfumo. Maana yake akamkumbushia kwamba bwana focus kwenye mpira, mimi nitarudi chap chap. Sasa comment za watu ni nyingi, akasema kwamba Mungu ailinde akili ya Hamisa jamani. Asije akamsaliti mumewe. Eti Mungu ailinde akili ya Hamisa asije akamsaliti mumewe. Huyu akasema kwamba hii ndo comment kubwa kuliko, maana hawa wadada zetu bwana du, upendo ni baadaye sana, lakini pochi kwanza. Anasema tubishe tukatae. Huyu akasema kwamba jamani, kwako utaona Hamisa ndio kwamba kwako, kwa hiyo unaona Hamisa ndio chita. Huyu akaja akasema Mungu atasaidia. Mimi mwenyewe moyo unaogopa hapa, sijui kwa nini yani. Kwa sababu kwamba Hamisa akapenda ni hatari. Viko huyu akasema kwamba hivyo unajua maana ya kupenda, Hamisa akapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, akimsaliti Laki akajua ndoa kwamba akimsaliti Laki akajua ndoa sitakuwa imeishia hapo hapo. Uzuri ni ya Kiislamu, faster tu, piga talaka 3 na hivi sio Mtanzania inakuwa bye bye ya kuonana. Aziz Ki angekuwa analelewa na pesa anayo, kwamba Aziz Ki angekuwa analelewa na pesa anayo ya kuungaunga, hapo ndio tungepiga dua kuomba mke asichepuke, lakini pesa anayo, bibia akileta ugaigai tu, piga chini, vuta bebe mpya, maisha yanasonga mbele. Huyu akaja akasema pia kwamba wa kuivunja ndoa hii ni hakuna. Aziz Ki anampenda sana Hamisa Mobetto. Huyu akasema kwamba hali ni imesisimka jamani. Anasema kwamba tunajua ndo mapenzi alivyo yakiwa mapya, so no reform no election. Huyu akasema kwamba ina maana Hamisa hajui kuwa Yanga tuna daiwa na TFF au dharau tu. Huyu akaja akasema kwani Hamisa ni Yanga toka lini? Huyu akaja akasema pia kwamba mlikuwa mnadaiwa ila sasa hivi mnadaiwa, kwamba mlikuwa mnawadai ila sasa hivi mnadaiwa nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nampenda sana Hamisa ila kwamba ila hainizuii kampeni, hanizuii kampeni ya no reform no election. Huyu akasema kwamba endeleeni kusubiri wataachana lini. Anasema kwamba Miss ana mtu ambaye anafanya azidi kupata madili, lakini pia Ki pia ana mke ambaye alipomuoa tu akapanda zaidi katika mapambano yake ya mpira. Je, wewe ukiwa na mtu ndo unakuwa na kwamba sasa wewe ukiwa na mtu ndo unakuwa na madeni pamoja na mikosi kama yote, kwa nini usiachane naye? So huyu hapa anasema Hamisa baada ya kuwa na Aziz Ki madili yameongezeka. Aziz Ki baada ya kuwa na Hamisa amepanda kiwango katika mpira wake. Huyu akaja pia kwamba Aziz Ki alizoea kupiga kienyeji zake, kwamba Aziz Ki alizoea kupiga kienyeji zake safi Ghafla akakutana na mali safi, mwamba haelewi kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, mpira kwa mfumaji sasa umerudi. Huyu akaja akasema pia kwamba he loves her, kwa sababu kwamba kiukweli mimi na watakia baraka kwao. Nyia hizi comment aisee, kwani Watanzania mna nini lakini? Kwa sababu kwamba yeye atulie tu muda kwamba muda wa kina Fred Vunjabei sasa hivi. Eti Aziz Ki bwana atulie tu kwa sababu sasa hivi ni muda wa kina Fred Vunjabei. Nimeacha chuo ili nikufuatilie maisha yako kwa ukaribu zaidi Hamisa. Huyu akaja akasema kuwa chawa wake sasa, kwa sababu kwamba relax and take it easy. Kwa sababu kwamba bora urudi, nchi imejaa reforms nyingi sana. Karibu sana nyumbani mrembo wetu. If you are happy for Hamisa, use button. Hamisa sema mama Aziz Ki, levels baby, Hamisa hi. Haya bwana, eti Hamisa hi, Hamisa hi. Hey Hamisa, you are so pretty. Anasema our in-law, we love you so much. I say hili dada bwana lizuri kweli kweli, linakula matunda ya nchi bwana. Welcome back. Pole sana kwa kupendeza. Anasema kwamba anasemaje, damn sister, I'm glad you are back. Urudi basi Tanzania, tumekumisi sana. Usitusahau nyumbani. Huyu akasema kwamba so pretty. Huyu akasema kwamba unaangalia bong maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, welcome back beautiful Hamisa. Hujaenda mamtoni na baby. Huyu akasema kwamba my baby, mke ya tajiri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mpaka sasa umepata followers wengi sana wa Wydad Athletic. Huyu akaja akasema kwamba anasema rudi mwaya huku ndo kwamba huku ndo kuna madanga mengi sana yanayokupatia pesa. Kwa sababu kwamba kama hujaja na jezi ya Wydad, anasema kwamba tutakununia Hamisa.